Akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 30 ya kanisa la Kibengei AIC huko Belgut, kaunti ya Kericho, Mchungaji Moses Rotich alisisitiza umuhimu wa mpango wa usajili wa SHA katika kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za afya. Aliongeza kwa kusema kuwa usajili wa SHA ni fursa ya mabadiliko kwa watu na kuwahimiza kila mmoja kuchukua hatua ili kuhakikisha sio tu mustakabali wao bali pia wa familia na jamii zao. Wakati huo huo, waziri wa zamani wa barabara Franklin Bett alitumia fursa hiyo kuwataka viongozi wa kaunti ya Kericho kuweka kando tofauti zao na kuzingatia umoja na utoaji wa huduma. Akizungumzia mivutano katika kaunti ya Kericho ikiwemo ya bunge la kaunti, Bett pia aliomba ushirikiano ili kuhakikisha maendeleo.
We are telling people in the church to register in large numbers to the SHA because recently, at the beginning, there was a lot of stories up and down that is not working, but we have realized, we know the testimonies from the people that have been discharged. They have been discharged now, the SHA is working nicely, let's not be cheated. So we want to ask even the members of the church, all of them to register in that scheme.
Social Health Authority. I want to urge the government more, make it easier and make it faster for the registration of our people. People are willing, people are interested. Let us facilitate them to register as quickly as possible.
Tuliona wakasisi wakiongea ya kwamba wanarudisha pesa ya viongozi. We received the money in the church to support the work of the Lord, and we received and we prayed for it. So any money that comes to the church, we have to pray, we sanctify so that it works for the good of the Lord.
Viongozi wakiungana, wananchi wataungana, na wakiungana, maendeleo yataonekana. Tunaomba kazi, tunaomba matunda ya kazi yao ionekane na ifanyike. Kwa wale wetu wa Kericho County, tunaona aibu mkiendelea kusosana. Msipofanya kazi vile mlivyotuahidi, mjue kabisa kinaganaga hakuna kura 2027.
Na mji wa Kendu Bay una